Kuna watu ambao duniani waliletwa duniani na Mungu, lakini wakapewa mission na shetani. Mission waliopewa na shetani sio mzuri juu yako. Mission waliopewa na shetani ni wahakikishe wewe haufike kwenye hatima yako. Lakini nataka nikuambie kitu. Inawezekana walipoteza njia yako, ulikuwa unaenda hivi, wakakupoteza njia ukaanza kwenda hivi. Ila matumaini ninayokupa ni kwamba hata kama wamepoteza njia yako na hela zako na gari ama nyumba ama ndoa, lakini kama hawakukupoteza wewe utafika tu. Kama wewe haujapotea lakini wamepoteza vitu, utafika tu. Fanya angalisho na mtu ambaye Mungu amemtuma duniani na akampatia mission. Ukigombana naye, haugombani naye, unagombana na Mungu. Fanya angalisho na mtu ambaye Mungu amemtuma duniani kufanya mission ama kazi fulani maalum. Huyu mtu haishi kwa sababu yake, anaishi kwa sababu ya Mungu. Maana wako watu ambao hawavumilie baraka za wengine. Havumilie aone unafanya harusi, havumilie asikie umepandishwa cheo. Kuna watu hawawezi vumilia furaha ya mtu mwingine, hawavumilie kabisa. Wacha nikwambie, usipovumilia kuinuliwa kwa mwingine, hakuna siku Mungu ataruhusu watu wavumilie kuinuliwa kwako. Wako watu ambao hawawezi stahimili waone unajenga, waone unainuka, hawawezi vumilia. Lakini mwaka huu watajikaza tu, kwa sababu Mungu ameshaamua. Watajikaza, hakuna njia ingine. Mungu ameishaamua kukuinua. Wajikaze tu, waache kumeza mate, wanunue Coca-Cola. Maana yake watameza mate yatakauka. Unawashauri adui zako waache kumeza mate, wakanunue Coca-Cola. Maana Mungu ameamua kukuweka juu na hakuna kukushusha tena. Mbinu zote watatumia kukushusha, zote zitaanguka. Narudia kwa mamlaka ya Bwana, mbinu zote adui yako atatumia kukuweka chini, zote zitaanguka. Maana kuinuliwa kwako sio kwa mkono wa mwanadamu, ni kwa mkono wa Mungu. Mungu ndiye alikuweka pale, sio mwanadamu. Kwa hiyo usiogope. Eti yo tu vikao vikao, eti yo tufanye hivi na hivi, tunjama njama, wakurudishe chini, wakuweke chini, wakushushe chini. Vikao vyote wanavyovifanya havina nguvu juu ya oda ya Bwana. Oda ya Bwana inapita vikao vya maadui zako elfu. Vumilia ndugu kuinuliwa kwa mwingine, vumilia. Kwa nini usivumilie mwingine ainuke? Kwa nini uwe na wivu? Kwa nini uwe na wivu wa kuinuliwa kwa mwingine? Vumilia. Kila mtu ana siku yake. Jumatatu ipo na Jumanne ipo. Na Jumanne ikipita na Jumatano itakuja. Na Jumatano ikipita Alhamisi nayo itakuja. Na Alhamisi ikikataa utapata Ijumaa. Na Ijumaa nayo ikikataa ukumbatie Jumamosi. Kila mtu ana siku yake na majira yake ndugu. Ndio maana tusiwe na gombana kwa sababu ya vitu vya dunia. Dunia hii ndugu na vitu vyake vitapita. Acha kuuana na wenzako sababu ya vitu vya dunia. Hakuna mtu alizikwa hata na milioni 1 kaburi, hata 100,000 hayupo. Matajiri wanaokufa leo, wanaokufa kizazi baada ya kizazi, hautasikia tajiri moja amezikwa na hela zake kaburini. Hapana. Hutasikia tajiri moja alikufa, alijenga nyumba, wakachomoa tofali moja ya nyumba alijenga, wamuzike na hilo tofali. Hayupo. Kinyume yake, akiwa bado mochwari, chumba cha wafu kwenye fridge, watoto wanaanza gawa, gari litakuwa langu, nyumba itakuwa yangu, kiwanja kitakuwa cha kwangu. Hauna kitu duniani ndugu, una kitu wakati bado una pumzi ya Mungu. Hakuna sababu ya kujisifu wala hakuna sababu ya kugombana. Dunia na mambo yake yote yatapita. Hakuna kidumucho milele.